إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwombea sala na salama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lamu anna min maqasidi ash-shari'ati al-islamiyya mukhalafatu al-kuffari min al-yahudi wan-nasara wal-wathaniyin wa ghairihim. Fahamuni enyi waja wa Allah, hakika katika makusudio ya sheria ya dini ya Kiislamu ni kwenda kinyume na makafiri miongoni mwa Mayahudi na Wakristo na waabudu masanamu, waabudu mizimu na makafiri wengine wasiokuwa wao. Sheria ya dini ya Kiislamu haimtaki Muislamu kuwa ni mwenye kuwafiki makafiri, hasa hasa katika mambo ambayo yanaendana na dini yao, kama vile ambavyo haitakikani Muislamu kushirikiana na makafiri katika mambo ambayo ni mahususi kwa ajili ya dini yao. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Na hakika kisha sisi tuwakujalia wewe Muhammad juu ya sheria katika jambo la dini, basi fuata sheria ambayo wewe tumekujalia juu ya hiyo sheria, wala usifuate matamanio ya wale ambao wasiojua. Walladhina la ya'lamun humul kuffar, na wasiojua ni makafiri. Biikhtilafi anwa'ihim, kwa tofauti za aina zao. Ay fala tattabi'il kuffara bal khalifuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala usiwafuate makafiri bali wakhalifu, nenda kinyume nao. Wakala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, na wasiwe waumini mfano wa wale ambao tumewapa kitabu kabla yao, zama zikarefuka kwa wao, nyoyo zao zikawa ngumu, na wengi katika wao ni waovu. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yakulu an hadhihi al-aya. Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kuhusiana na hii aya, nahyun mutlaqun an mushabahatihim wa huwa khasun aidan fi an-nahy an mushabahatihim fi qaswati qulubihim Wa kaswati alqulub min thamarati almaasi. Intaha kalamuhu rahimahullahu taala. Sheikhul Islam anasema ni makatazo ya moja kwa moja kutokana na jambo la mtu kujifananisha na makafiri. Na hii aya vile vile ndani yake kuna makatazo katika hali ya ukhususi pia ya kujifananisha na makafiri katika swala la nyoyo kuwa ngumu, na nyoyo kuwa ngumu ni katika matunda ya maasi. Sheikhul Islam makusudio yake katika haya maelezo yake kwamba haitakikani Muislam kujifananisha na makafiri katika mambo yao, lakini vile vile haifai kwa Muislam kujifananisha na makafiri katika jambo la moyo wake kuwa mgumu, kama ambavyo mioyo ya makafiri ilivyokuwa migumu, vitu ambavyo vinatokana na wao kuwa ni watu wenye maasi makubwa na madogo. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu man lam yukhalifuhum yuwafiquhum wa yatashabbahu bihim, fahamuni kwamba mtu ambaye asiyokhalifu makafiri basi yeye anawafiki makafiri na anajifananisha na wao. Wakad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote anayejifananisha na watu fulani basi yeye anakuwa katika jumla yao. Mtu ambaye atakuwa awakhalifu makafiri katika mambo yao waliokuwa nayo ya kidini, basi anakuwa anajifananisha na wao na anakuwa anaingia katika haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayejifananisha na watu fulani basi na yeye anakuwa katika jumla ya wao. Kwa hiyo mtu atakayekuwa amejifananisha na makafiri akawafiki katika mambo yao waliokuwa nayo, hasa hasa katika mambo ya kiibada, basi yeye anahukumiwa kuwa anakuwa katika jumla ya wao. Na inawezekana katika hili Muislamu akafikia hatua ya kutoka katika duara ya dini ya Kiislamu kwa sababu ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Wakad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithin sahihin alladhi sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, wa huwa hadithu Shaddad ibn Aus radhiyallahu ta'ala anhu. Na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ameisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, nayo ni hadithi ya Aus, nayo ni hadithi ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi, wakhalifuni Mayahudi, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, hakika wao hawaswali kwenye viatu vyao wala hawaswali katika hofu zao. Mayahudi katika ibada zao wao hawafanyi ibada hali ya kuwa wamevaa viatu vyao wala hali ya kuwa wamevaa hofu zao. Kwa hiyo ninyi wakhalifuni wao, swalini kwenye viatu vyenu na swalini kwenye hofu zenu. Haya, hata kama msikiti utakuwa umetandikwa busati, haiwezekani mtu kuswali na viatu taban, lakini mtu atakavyokuwa yuko safarini au yuko nyumbani kwake, basi atabiki sunna ya kuswali na viatu ili awe ni mwenye kwenda kinyume na wasiokuwa Waislamu, hasa hasa Mayahudi. Wal hadithu dalilun ala anna mukhalafata alyahudi amrun maqsudun fi shari, na hii hadithi ni dalili juu ya kwamba kuwakhalifu Mayahudi ni jambo lenye kukusudiwa katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Wakala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fil hadithi almuttafaq alayhi, katika hadithi ambayo iko katika sahihi al-Bukhari na Muslim, innal yahuda wan nasara la yasbughuna fakhalifuhum, hakika Mayahudi na Wakristo hawabadilishi mvi zao kwa kitu kingine, wakaondoa weupe ambao unatokana na mvi, wao hawafanyi hivyo. Sasa ninyi wakhalifuni, badilisheni mvi zenu kwa kutia hina na vitu vingine visivyokuwa vya rangi nyeusi. Hii hadithi inatuonyesha namna ambavyo Muislamu hatakikani kuwa kama walivyokuwa wasiokuwa watu wa kitabu, kama walivyokuwa Mayahudi na Wakristo.
Wa Abdullah ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, na kutoka kwa Abdullah ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhuma, hakika yeye amesema, raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya thawbaini muasfaraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona kwangu mimi nikiwa nimevaa nguo mbili ambazo zilikuwa zimepakwa rangi nyekundu. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hadhihi min thiyabil kuffari fala talbasha, hakika hizi ni katika nguo za makafiri, usivae, kwa sababu ukivaa wewe utakuwa unajifananisha na wao. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam pia, khalifu lmushrikina ahfu shawariba wa aufu liha, wakhalifuni washirikina miongoni mwa Mayahudi na Wakristo na makafiri wengine katika washirikina, ninyi ondoweni masharubu na fugeni ndevu. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi anataka muonekano wa Waislamu usiwe kama muonekano wa makafiri, bali muonekano wao uwe tofauti na muonekano wa makafiri. Maadamu makafiri wao wanakuwa wanatoa ndevu na wanakuwa wanaachia masharubu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kinyume chake, akawaambia Waislamu watoe masharubu na wawe ni wenye kuachia ndevu zao, ili kusudi wawe ni wenye kwenda kinyume na makafiri wa Kiyahudi na Kikristo na wengineo. Waqala aidan sallallahu alayhi wasallam an saumi Ashura, na amesema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya Ashura, funga ya tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu tasia wal ashira, katika huu mwezi wa mfungo 4, katika huu mwezi wa Muharram, ninyi fungeni siku ya 9 na siku ya 10. Khalifu lyahuda, wakhalifuni Mayahudi, msifunge siku ya tarehe 10 peke yake, kwa sababu mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya kama wanavyofanya Mayahudi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuwa khalifu na kwenda kinyume nao, basi ninyi fungeni siku ya tarehe 9 na siku ya tarehe 10 ili muwe ni wenye kuwa khalifu Mayahudi. Wa huwa hadithun sahihun, nayo ni hadithi sahihi. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min alayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, innahu faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha almuslim, ewe Muislam, tara anna ash-shari'ata jaat bitahrimi tashabbuhi almuslimina bilkuffar. Unaona namna ambavyo sheria ya dini ya Kiislamu ilivyokuja kuharamisha Waislamu kujifananisha na makafiri, sawaun fi ibadatihim, sawasawa kujifananisha na makafiri katika ibada zao. Na ndio maana ukiangalia dini ya Kiislamu inakataza ufanyaji wa ibada kama vile wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Mpaka dini ya Kiislamu ikakataza Muislamu anapokuwa anaswali asifumbe macho yake, kwa sababu akifumba macho yake atakuwa amejifananisha na Mayahudi wanavyokuwa wanafanya ibada zao. Kadhalika sheria ya dini ya Kiislamu ikamkataza Muislamu anapokuwa anaswali asiuelekee moto, kwa sababu akiuelekea moto Atakuwa anajifananisha na Wamajusi pindi wanavyokuwa wanafanya ibada yao ya kuabudu moto. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu anavyokuwa anatekeleza ibada yake kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Kwa sawasawa kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika ibada zao au ayadihim, au katika sikukuu zao. Makafiri wanavyokuwa wanasherehekea sikukuu zao za kikafiri, haitakikani Muislamu kujifananisha na wao, wala haifai Muislamu kushiriki kwa namna yoyote ile, kwa sababu atakavyokuwa amefanya hivyo anakuwa ameshirikiana na wao na atakuwa amejifananisha na wao, au aziyaihim, au katika mavazi yao. Muislamu haitakikani kuvaa kama wanaovaa makafiri, haitakikani shakli yake iwe kama shakli ya makafiri, haifai muonekano wake uwe kama muonekano wa makafiri, mpaka kwenye mavazi ambayo ni mahususi kwa wao, mavazi ambayo ni haswa kwa sio kwa Waislamu, haitakikani Muislamu wewe kuvaa. Hapa tunaondoa mavazi ambayo yeyote yule anavaa, mavazi ambayo yeyote anavaa, basi inajuzu Muislamu kuvaa hata kama hayo mavazi pia wanavaa makafiri, lakini mavazi ambayo ni mahususi kwa wao makafiri, haifai we Muislamu kuvaa mavazi kama hayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, nahnu fi ayami ayadi al-kuffar, sisi tuko katika sikukuu za makafiri, tuko katika msimu wa sikukuu za makafiri. Christmas na mwaka mpya uko karibu, na leo tunavyozungumza wenyewe wanaita Boxing Day. Haya yote haya ni katika sikukuu zao. Wewe Muislamu hautaikani kushiriki kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni jambo linalohusiana na dini yao wao, na wewe Muislamu haitaikani kufanya lolote lile linalohusiana na dini yao katika haya masiku, wala kufanya chochote kinachoashiria kushirikiana na wao katika jambo lao hili waliokuwa nalo. Fala adillatu almutaqaddima, dalili zilizotangulia tulizoeleza, tadullu ala adami jawazi musharakati alkuffari fi hadhihi alayad, zinajulisha kuto kushirikiana na makafiri katika hizi sikukuu, na hilo jambo halifai. Na Muislamu yoyote atakayeingia katika kushirikiana na wao kwa namna moja ama nyingine, atakuwa amehukumiwa kwamba yeye ameshirikiana na wao katika mambo yao. La yajuzu tahniatuhum bihadhihi alayad, haifai Waislam kuwapongeza makafiri kwa hizi sikukuu. Wa bidhuhuri alfarah wassurur bihadhihi almunasaba inda, na kudhihiri furaha kwa hii minasaba kwa kiye Muislamu. Haifai wewe Muislamu uonyeshe chochote kile katika furaha kwa sababu ya hizi sikukuu, kwa sababu ni sikukuu ambazo wewe hazikuhusu. Wa min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, na katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuachana na vitu visivyo muhusu. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, la yajuzu lilmuslim an yusharika alkuffara fi a'yadihim wa yudhhiru alfarha wassurura bihadhihi almunasaba, haifai kwa Muislamu kushirikiana na makafiri katika sikukuu zao na kudhihirisha furaha kwa hii minasaba. Wewe Muislamu hataikani kufanya chochote kile ambacho kinaashiria wewe kushirikiana na wao. Wakala Sheikh al-Allama Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, na amesema Al-Allama Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, tahani'atul kuffari bi'id al-Christmas au ghairihi min ayadihim ad-diniyah haramun bilittifaq. Anasema kuwapongeza makafiri kwa sikukuu ya Christmas na sikukuu zinginezo katika sikukuu zao za kidini ni haramu kwa makubaliano ya wana wa chuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo haifai wa Muislamu kushirikiana na wao katika sikukuu zao. Wakala aidan, na amesema pia Ash-Sheikh Al-Uthaymin, wa ijabatu al-muslim da'watahum bihadhihi al-munasabata haramun lianna hadha a'zam min tahni'atihim biha lima fi dhalika min musharakatihim fiha. Anasema na Muislamu kuitikia wito wao Muislamu kuitikia wito wa makafiri kwa minasaba kama hii, kama taitwa kwa ajili ya kusherehekea kwa namna moja ama nyingine, au kwa ajili ya kupata kinywaji, au kwa ajili ya kupata chakula, hili jambo ni haramu. Tena anasema kufanya hivi ubaya wake ni mkubwa zaidi kuliko kuwapongeza kwa ajili ya yale yaliyoko ndani yake katika kushirikiana na wao katika sikukuu kama hizo. Kwa hiyo Waislamu, katika masiku haya tuliyokuwa nayo lazima tuwe makini na lazima tujue kwamba kuna sikukuu zisizokuwa za Waislamu, na Muislamu haitakikani kuonyesha namna yoyote ile ya kusherehekea sikukuu kama hizi. Kwa wale ambao hawafanyi kazi serikalini, wasiache kufanya kazi kwa sababu eti ni masiku ya sikukuu. Ama kama wale ambao wanafanya kazi serikalini na serikali wakaamua iwe ni siku ya mapumziko, wao hawawezi kulaumiwa kwa hilo kuto kwenda kazini. Lakini wewe ambao una kazi yako, una duka lako, una kazi yako maalum, si kazi ya dola, basi usifunge kwa sababu eti siku ni siku za sikukuu, kwa sababu utakapokuwa umefanya hivyo itakuwa ni ishara wewe unashirikiana na wao katika hizi sikukuu tulizokuwa nazo, na utakapokuwa umefanya hivyo si ajabu ukajumlishwa katika hukumu pamoja na wao wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo yote kwa yote, Waislamu tuwe tunatambua kwamba sisi hatutakikani kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, hatutakikani kuwawafiki wasiokuwa Waislamu, bali jambo la lazima kwetu sisi twende kinyume nao katika mambo ya kidini katika hali ya uwajibu na mambo mengine katika hali ya istihbab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum rahimakumullah.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.